Na taarifa hiyo, Mahakama Kuu imetupilia mbali kesi iliyopinga ukuzaji na uagizaji wa vyakula vya GMO nchini. Kwa mujibu wa mahakama, walalamishi hawakuwasilisha ushahidi wa kutosha kuthibitisha kuwa vyakula vya GMO vina madhara kwa binadamu. Katika uamuzi wake, Jaji Oscar Angote amewataka Wakenya kuamini taasisi ambazo zimetwikwa jukumu la kuangazia usalama wa vyakula nchini. Grace Kuria-Kanja na taarifa hiyo.
Tunapaswa kuwa na imani kuwa afya yetu na mazingira yetu yako salama. Dhana kuwa wanapanga njama ya kuhujumu afya yetu kama inavyorejelewa katika ombi hilo ni ya kupotosha. Si maneno yangu bali yale yake Jaji Oscar Angote ambaye Alhamisi alitupilia mbali kesi iliyokuwa ikipinga uagizaji wa chakula cha GMO nchini. Mnamo Oktoba mwaka 2022, serikali iliondoa marufuku iliyodumu kwa muongo mmoja kwa mazao ya GMO ili kukabiliana na kujaza pengo la upungufu wa chakula kufuatia ukame mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini katika muda wa miaka 40. Hapo ndipo chama cha wanasheria nchini LSK kilipofika mahakamani kikisema uamuzi huo haukuwa wa kikatiba kwa vile kulikuwa na wasiwasi ulioangazia usalama wa mazao hayo. Na Alhamisi, Jaji Oscar alisema kwamba miongoni mwa mambo mengine kuhusu iwapo Wakenya walihusishwa kabla ya ujumbe wa baraza la mawaziri wa Oktoba 2022, sheria haishinikizi baraza la mawaziri kuhusisha umma kabla ya kuafikia maamuzi yake. Kwa vyovyote vile, Wakenya hawakuhusishwa kabla ya marufuku ya GMO mwaka 2012, Jaji Oscar Angote alisema. Mahakama pia ilisema kuwa madai kwamba serikali imeanza kuagiza vyakula vya kisaki yani GMO na wakulima tayari wameanza kushiriki kilimo hicho bila leseni ya EIA si ya kweli kwa sababu mradi huo haujaanza. Jaji Angote alizidi kusema kuwa ushahidi ulio mbele ya mahakama unaonyesha kwamba mamlaka ya kitaifa inayoangazia usalama wa chakula ina uwezo wa kutambua vyakula ambavyo ni hatari kwa matumizi ya kibinadamu na kupendekeza mbinu zinazofaa kuhakikisha usalama. Kesi sawia na hii iliwasilishwa mwaka jana katika kitengo cha katiba na haki za binadamu na kundi moja la kutetea haki za binadamu kwa jina Kenya Peasants League. Katika kesi hiyo, Jaji Mugure Thande aliizuia serikali kutangaza maagizo yote kuhusu GMO kwenye gazeti rasmi la serikali au kutekeleza agizo la baraza la mawaziri lililotangaza kuondolewa kwa marufuku ya GMO. Grace Kuria-Kanja, TV47.